Kwanza ndugu zangu, mbarikiwe sana watu wa Mungu. Tuombe samahani kwa sababu ya kwa ile clip ambayo imetangulia ilikatika sauti dakika ya 15.
Mm.
Sasa tuliendelea, kumbe sauti haiko pamoja na sisi, sauti imekatika.
Mm. Imekata. Eh. Mm.
Kwa hiyo I think tutaanzia pale pale kwenye dakika ya 15, tuendelee sasa na somo letu jinsi tulivyokuwa tunaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri kwenye ile clip iliyotangulia ni kwamba pale ambapo sauti ilikatika tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo uliweza kutoroka shule kwa sababu ya wito.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm.
Ukaona kwamba kuna kitu ambacho kinakusukuma wewe kupenda huduma, na si kwamba uliona kwamba masomo si ya maana, lakini nafikiri hisia zako zilikutuma kwamba masomo na kazi ya Mungu vyote ni sawa, lakini kazi ya Mungu lazima tuifanye kwa bidii kama baba yangu.
Mm. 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 Kabisa. Iende ifanye. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alifanikiwa kutorokea kwenye treni kama wale wazamiaji ambao zamani tulikuwa tunasimuliwa kwamba walikuwa wanazamia meli wanajikuta wako Ulaya.
Mm. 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 Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndicho alichokifanya, akajikuta amefika Tabora, wamefanya mkutano, Mzee Mwanisenga akamuintroduce kama mwinjilisti wa kimataifa.
Mm. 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 Yeah. Yes.
Wakati huo ni kadogo kabisa, lakini Mzee Mwanisenga, angalia kitu ambacho anakipanda kwa mtoto mbele za watu.
Dogo kabisa. Mm.
Ndipo sasa tunarudi kwenu kama wazazi, kwamba unapokuwa na mtoto ni vizuri sana kumtamkia mambo makubwa, kwa sababu wewe unaweza kutamka ni kama kitu cha kawaida, lakini kumbe Mungu akafuatilia akakifanya kuwa agano lake.
Mm. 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 Yes, yes. Mm. Mm. Kabisa kabisa.
Unaona, baba alikuwa anamsimamisha nabii, anasema mbele za watu kwamba nimeongozana na mwinjilisti wa kimataifa, na leo ndivyo imekuwa hivyo hivyo mpaka sasa hivi.
Mm. Mm. Wa kimataifa. Na leo ndivyo imekuwa hivyo hivyo. Eh,
Mtumishi wa Mungu amesafiri mataifa Afrika karibia tisa, mataifa tisa.
tisa. Nimeenda kwanza nimekuja Kenya, nimeenda Kongo, nimeenda Zambia, Burundi, Rwanda, Malawi, Mozambiki, unaona, na tumeenda na taifa gani?
Kenya namba 1, Congo namba 2, Zambia namba 3, Burundi, Rwanda, Malawi, Mozambiki, yes. Na
Kuna nchi moja tumeenda na wewe, tumeenda na wewe na mzee, unaona, ni karibia nchi 8 ambazo nimetembea, ambazo ndio unabii wa babangu nikiwa na miaka 8, nikiwa standard 3.
ilikuwa ni ilikuwa ni umeshaelewa? Ya.
Baba anapanda kwamba nimekuja na mhubiri wa kimataifa.
Yes.
Kile kile alichokisema miaka 30 iliyopita na kitu iliyopita, leo kimetimia.
Miaka 30 na kitu iliyopita, hata sio 30, karibia 40 na kitu.
Hapana mtumishi, sijafika 40. Sinizeeshe rafiki yangu.
Oh, okay. Lakini tunaelekea hapana.
Karibia
Maana mimi nikikuangalia hata nywele nyeupe zimeanza, so usitudanganye.
Ni za ukoo, ni za ukoo, ni za ukoo.
Okay, iko hivi.
Mimi ni kijana mbichi bado.
Okay, iko hivi. Kuishi maisha marefu na Mungu ni baraka tele.
Mm. Kabisa.
So msikatae uzee.
Mimi si mzee.
Uzee na Bwana ni neema.
Of course ukiwa mzee ni jambo la baraka, lakini usijizeeshe kabla ya uzee.
Kabla ya wakati wako. Okay.
Yeah.
Kwamba
Mm.
akamtabiria akawa anamsimamisha kwenye mikutano mikubwa.
Mm.
Anasema kabla sijahubiri nataka mwinjilisti wa kimataifa aseme neno dakika 5.
Mm. Mm. Yes, yes.
Mkutano ni mkubwa wa maelfu na maelfu.
Tano mkubwa kabisa kabisa.
Anamsimamisha hapo mtumishi wa Bwana tu anapunga, jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Pokea kwa jina la Yesu. Hajasoma hata neno, pokea kwa jina la Yesu. Watu wanasema amen.
Mm.
Anasema basi mwinjilisti wa kimataifa nenda kakae.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Mungu akalifuata hilo agano.
Yes.
Akakumbuka kwamba huyu ni mwinjilisti wa kimataifa.
Mm. Ndio.
Na Mungu kisha muonyesha, Mungu kisha muonyesha uko tayari kufanya kazi yake, achelewaji kuweka mkono wake.
Mm. Yeah. Achelewe, achelewe.
Kwa sababu anajua ni mtaji, na sio watu wengi ambao wanapenda kumtumikia Mungu.
Ya kabisa. Ni kweli, sio wote.
Hilo lazima tujue, sio wote.
Sio wote.
Ndio maana utakuta
Mm.
klabu imefunguliwa ina wateja wengi, lakini kanisa limefunguliwa lina miaka kama 10, lina watu 20.
Mm. Watu ni wachache. Kabisa. Ni Kweli ni kweli.
Lakini klabu leo inafunguliwa leo leo watu wanajaa.
Watu wanajaa.
Kwa hiyo tunazungumzia wito.
Wito.
Mtumishi wa Mungu akaendelea kulelewa katika hayo mazingira. Sasa jana tuliishia pale ambapo walimu walijitolea kuona kwamba huyu mtoto, yani imagine ameacha shule mahali alikuwa anasoma, amesafiri na baba yake kuja kwenye Injili.
Ehe.
Yani ameacha hata viatu, amekuja na uniform za shule peke yake.
Yes. Ndio, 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 ndio.
Basi walimu wakajitokeza, walimu kama watatu wa shule tofauti tofauti, wakasema lazima tufanye mpango kuhusiana na huyu mtoto wa mchungaji, wako na ziara ya miezi 3 huku, tutafanya mpango.
Kabisa, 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 kabisa.
Wewe mwalimu utafanya hivi, asubuhi, kutoka asubuhi mpaka saa 4 wewe ni mwalimu wa tuition.
Ndio, ndio.
Na wewe hapa, wewe tutafanya, nenda kafanye mpango, uende kuna nini kumuorganizia kule shule ambayo unafunza, atakuwa anatoka shuleni anakuja kwenye mkutano.
Yes. Ndio, ndio.
Ikipatikana nafasi anaenda anajifunza tuition. So mtumishi wa Mungu akasoma katika hayo mazingira miezi 3.
Ndio, ndio.
So unaweza kuendelea mpaka hapo mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu Ayubu.
Amen.
Nikasoma miezi 3 kwa sababu walimu wakasema nisije nikapoteza masomo kulingana na ujasiri. Angalia, Mungu anafungua mlango wa kuendelea na masomo.
Ndio.
Just imagine wako watu walisema, huyu mzee sasa anafundisha mtoto tabia mbaya, kwa nini amchukue kuja kwenye mkutano? Mtoto mbona bado ni mdogo anasoma. Mungu alijua kwamba kusoma nitasoma na kazi yake nitafanya.
Yeah. Itafanyika.
Unaona? Kwa hiyo Mungu alichofanya ni kutengeneza mazingira ya walimu kunitafutia shule na walimu wengine kujitolea niwe nasoma tuition.
Yes.
Baada ya hapo tumeendelea na Injili miezi hiyo yote, tukiendelea mwezi huo wa kwanza na wa pili. Lakini katika kitu ambacho sitakisahau kwenye hiyo ziara ya Injili ni siku moja tukaenda kwenye kijiji fulani cha wachawi wengi sana.
Yes.
Hicho kijiji bahati mbaya nimekisahau jina, ni miaka mingi sana. Hebu fikiria toka darasa la 3, lakini memory ya matukio yaliyotokea ninayakumbuka.
Yes.
Unaona? Nafikiri tauliza baba yangu nijue hicho kijiji jina lake. Mwaka huu make sure tunaenda kutembelea vijiji vyote ambavyo vimebeba historia ya maisha yetu.
Yes. Ya maisha yetu kweli.
Na tutaonyesha live mpaka kijijini kwetu tulikozaliwa.
Tulikozaliwa.
Vile ambavyo muone kule tulikozaliwa, vile ambavyo maisha yamekandamiza watu mpaka leo. Ina maana Mungu asingetutoa pale kijijini, sijui leo tungekuwa wapi rafiki yangu.
I say, inawezekana tungekuwa wachawi kabisa.
Umeona baba? Sasa hivi tungekuwa tunaruka na ungo.
Yaani acha kabisa.
Maana wengi walioko pale roho za uchawi zimewakandamiza.
Uchawi, ulevi, yani ujambazi, yale yale maroho.
Ujambazi, yale yale maroho. Sasa tukaenda kwenye hako ka kijiji fulani hivi ambako kana wachawi, tukaenda kuhubiri mimi na baba yangu. Tukamkuta mchungaji mwenyeji ambaye alikuwa amemwalika baba yangu na akatupokea vizuri sana, na mkutano ulikuwa mkubwa. Unajua wakati ule baba yangu alikuwa anatumiwa kwa viwango vikubwa vya miujiza.
Hata sasa.
Mpaka sasa tena sasa hivi kiwango cha miujiza kimeongezeka kwa baba yangu. Sasa miujiza mingi ikafanyika na injili ikahubiriwa, wachawi wengi wakaokoka na waganga wakasalimisha vitu vyao. Sasa wale machifu wa mji ambao ndio wameshikilia uganga na uchawi wakakasirika sana kuona watu wao wanaokoka, wanamfuata Yesu na wanachoma vitu vya uganga na uchawi. Wakatukasirikia mimi na baba yangu, wakasema sasa lazima tuwaue.
Yeah.
Wakaenda kijiji cha pili, wakachukua vijana kama 7, wakawakodisha, mnasemaje hapa Kenya?
Wakakodisha vijana, wakakodisha vijana.
Wakakodisha, yani wakawalipa pesa vijana na wakawavutisha bangi. Wale vijana walikuwa ni wavuta bangi sana. Kwa hiyo wakawanunulia mzigo wa bangi, wakawapatia kwamba vuteni bangi kuanzia saa hii mpaka jioni.
Wakawanunulia na mapanga, shoka,
Wakawanunulia panga, wakawanunulia shoka, visu. Wakasema lazima mkate vichwa vya hawa wahubiri, huyo mhubiri na mtoto wake wamekuja kusababisha vitu vyetu vya kichawi vikuharibika.
hasara,
Ni hasara kwetu kwa sababu uchawi tunaununua Kongo, tunaununua Zambia. Yaani kumbe wanasafiri kwenda kununua Kongo, wanasafiri wananunua uchawi Zambia, wananunua Nigeria, wanaleta.
Nigeria.
Sasa wanasema ni hasara, sisi tumetoa pesa zetu tumenunua uchawi huu na uganga huu, alafu wanakuja kuuharibu kirahisi.
Wakaunda jeshi la wanaume 7, wanaume wa mazoezi kweli kweli. Wakawatuma sasa kwamba jioni ikifika, jioni wakati watu wamerudi majumbani, mwende pale kwa mchungaji mvamie na mkate vichwa vya hao wahubiri. Huyo mhubiri na mtoto wake mkate vichwa na mlete vichwa vyao hapa. Sikiliza mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Pale wakati tumehubiri tumemaliza, saa 1 hivi kielekea saa 1:30, kulikuwa na kagiza fulani kameanza kuingia. Ghafla kukatokea, tukasikia kelele za watu wanaongea hapo nje. Sorry. Lakini wanachokiongea tukawa tunaona mbona kama ni watu wanaongea kwa maongezi fulani ya vita vita.
Yeah.
Lakini hatukujali, tukasema wacha iwe hivyo. Tukawacha waendelee kuongea kwa sababu tulijua labda wanagombana wao kwenye wao kwa wao pale nje. Lakini baada kama ya dakika 5 tulisikia mlango unagongwa, gongo gongo gongo. Kwa sababu ni mlango ambao na hapana pa kuangalizia. Afadhali siku hizi watu wameweka na tu mashimo, mtu akigonga kwanza unamchungulia hivi.
Unamchungulia ama unaweka ile nani, ile glass kama hiyo, kama kioo.
Au wengine wameweka glass, na wengine wameweka CCTV camera,
Mtu wa nje akuoni, wa ndani unamuona.
na wengine wameweka CCTV camera, kila kinachoendelea nje anakiona ndani kwenye screen yake.
Anakiona. Yeah.
Lakini zama hizo hakuna hivyo vitu. Ukifungua umefungua, kama ni simba kama ni mnyama utajuana naye.
Fungua. Yeah.
Sasa roho ikagoma sana baba yangu kufungua mlango. Baadaye walipoona kuko kimya, wakachukua shoka wakapiga mlango, wakapasua mlango, mlango ukapasuka vipande viwili, ukagawanyika vipande viwili.
Kagawanyika. Yeah.
Wakaingia wanaume, baba, wanaume mzee, wanaume wamejaza kwanza vifua, wamepanda hewani, wamekula bangi.
Na bangi, changanya na bangi.
Ukiangalia macho yao ni mekundu, yani ni mekundu kama vile yani wamewekewa damu kwenye macho, macho mekundu.
Yeah.
Wakamtazama baba wakasema, wewe ndiye unajifanya mhubiri hapa, hakuna mhubiri aliwahi kanyaga hichi kijiji.
Akatoka akiwa salama.
Akatoka akiwa salama hichi kijiji. Wakaanza kumsimulia wachungaji wote waliokuja hapa, wengine wamefia hapa kwa uchawi, tumeloga, kaburi lake ndio hilo.
Kaburi lake ndio lile pale.
Wengine wameondoka usiku kwa usiku wakikimbia, wengine wameenda kulazwa baharini.
Baharini, wengine tumewaloga wakaenda kuvua samaki.
Wengine
Wengine tumewalimisha mashamba. Nyinyi ni wakina nani? Mnakuja kuharibu mambo yetu.
nyinyi ni wakina nani? Tumetumia uchawi wote kukuloga wewe na mtoto wako, amlogeki.
Mmegoma.
Inakuwaje? Ina maana nyie mna uchawi kutuzidi sisi? Huo ulokole wenu sijui nini na nini. Wakaongea wakasema, sasa tumetumwa na wazee wa mji, tuchukue kichwa chako na cha mwanao tuwapelekee.
Yeah. Cha mtoto wako.
Kwa hiyo tunakwenda kuwaua. Ombeni maombi yenu ya mwisho kabla hatujawaua. Wakati yule mmoja anasema ombeni maombi yenu ya mwisho, mmoja alikuwa ameshika panga akasema, sikiliza, ngoja tumuonyeshe huyu mzee kwamba tuko serious, tuanze na mtoto wake. Akachukua ile panga, akageuza kwenye ubapa hivi, akanipiga na ule upanga kwa ubapa. Hakunikata kwa makali ya upanga, bali alinipiga kwa ubapa hapa hapa. Nilipigwa nikapoteza network mzee, nikalala chini, nikapoteza fahamu kama dakika 10 hivi. Nilipoinuka nikaona kuna mwanaume aliyekuwa ameshika shoka amesimama mbele ya baba yangu, anamwambia, unaomba maombi marefu, tumekwambia omba maombi mafupi, omba sala ya mwisho. Lakini wewe unaomba maombi marefu, katisha maombi, tunataka tukuue. Baba yangu hakukatisha maombi, lakini ghafla wale wenzie wakamwambia, hawa wenzie sasa na huyu mwenye shoka wakamwambia, bwana, wanatuchelewesha time, mkatekate huyo, hebu kata huyo, kata huyo, kata huyo, twende tukakate na mtoto wake. Si mtoto wake tumempiga upanga na ameamka, alizimia na ameamka sasa hivi anaona, ngoja tupige baba yake na tupige watoto na mtoto wake.
Amezimia
Kweli yule mwanaume mwenye shoka kainua shoka. Sikiliza, Mungu anayejibu kwa moto ndiye tunamtaka.
kabisa kabisa.
Mungu anayeweza kukuepusha na mauti, Mungu anayeweza kukulinda katikati ya kifo. Wenzako lile neno linalosema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Bonde kweli
Sisi tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti.
kabisa kabisa.
Just imagine wanaume saba wenye silaha na wametumwa kwa kazi moja. Na enzi zile vijijini hakuna serikali ya kwamba eti wakikuua watakamatwa.
Hakuna serikali, hakuna nguvu ya serikali.
Hakuna nguvu ya serikali zamani kwenye vijiji vyetu vya zamani.
Hata huyo mwenyekiti, huyo chifu mwenyewe ndo wale wale.
Mwenyekiti mwenyewe wa kijiji alikuwa mchawi, ndo wamekaa kikao na wenzie. Unaona? Afadhali saizi kumekuwa na serikali, ukiua mtu wanakukamata wanakufunga.
Wanakukamata, wanakufunga.
Lakini zamani kuua mtu ilikuwa ni kawaida, kwa sababu hata gari ya polisi kuja huko inakuja labda kwa mwaka mara moja kwenye matukio makubwa ya kifo, na penyewe wanakuja kuchukua mizoga wanaenda kuzika, kwa sababu na wao wanaogopa kuwachokoza wazee wa kijiji, kwa sababu wanajua watauawa.
Kawaida tu. Yeah.
Unaona? Sasa yule mwanaume mwenye shoka kainua shoka akamlenga baba yangu kichwani. Aliporusha shoka hivi, ile shoka ikaluka, kile chuma cha shoka kikaluka, kikaenda kugonga kwenye mtungi wa maji. Mtungi wa maji ukapasuka vipande viwili, ule mtungi wa udongo. Watu wa vijijini wanajua, watu wa ushago, ule mtungi unatengenezwa na udongo, mtungi wa asili. Unaona, ukapasuka vipande viwili, maji yakamwagika mpaka pale tulipokaa. Wale wengine wakamwambia, wewe mbona kama mjinga, inakuwaje
Wewe unamkosa, kwani unamkosaje? Yaani hapa na hapa unamkosa.
unamkosaje? Unamkosaje? Una shabaha. Akaenda kaokota ile shoka akasema nipe mimi. Akachukua yule wa pili, akarusha shoka, shoka ikaenda ikapiga dirisha, dirisha likapasuka vipande viwili. Sikilize, Mungu anapiganiaga watu.
Yes.
Siku hiyo ndio tulikuwa tunakufa, siku hiyo ndio tulikuwa tunasahaulika, lakini agano linasimama na watu.
Kabisa. Kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Ukifanya agano na Mungu hautakufa. Hata wangeandaa mauti, mauti itawarudia wao, hata ingekuwaje.
Kabisa, kabisa. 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 Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na agano linakutetea wakati wa shida. Ndio maana Biblia inasema Mungu atakutimilizia agano na rehema. Kwa nini anazungumza vitu viwili?
Yeah.
Agano linasimama wakati wa shida, rehema inasimama wakati wa makosa.
Wa shida. Yes.
Ukikosea, rehema inakuja inakurejesha, na ukishindwa, vita ikiwa kubwa, agano ndio linasimama.
Inakubeba. Yes.
Hata kama wametoa masadaka, kwa sababu agano linaambatana na sadaka. Usiwahi fanya agano mikono bure.
Bila sadaka.
Mimi nakwambia utadanganywa.
Kabisa kabisa.
Hakuna Mungu ambaye anasimama na mtu ambaye moyo wake haujaonyesha nia ya kutoa sadaka.
Ya kutoa sadaka exactly.
Hakuna, hakuna.
Kweli.
Soma Mwanzo hadi Ufunuo.
Kabisa.
Sadaka ndiyo iliwatangulia watu na milango ikafunguka. Kwa hiyo mtu anapofanya agano la sadaka, maana yake anamruhusu Mungu afanye kazi pamoja na yeye.
Ni kweli.
Ndakuja kusimulia siku moja nguvu ya agano katika kipindi kile cha Musa, jinsi watu walivyokuwa wanaweka agano na jinsi ambavyo kifo tu ndio kilikuwa kinalisimamia lile agano. Maana yake ukilihalifu lile agano unakufa.
Kabisa.
Unaona?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu, kipindi cha Yesu ile mauti imeondoka kwa njia ya msalaba.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Unaona? Kwa ndio maana unaona mtu anaweza kalihalifu agano akaendelea kuishi, lakini maisha yake yanakuwa yamefungwa.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Vitu vyake vinaanza kufa. Yeye anaweza asife, lakini yeye vitu vyake vikafa.
Vinakufa.
Sasa ilipogonga ile shoka, ilipogonga dirisha, yule mwingine akasema, nyinyi wote ni wapumbavu, mtakuwa mmelewa, ngoja mimi nimpige, mimi sijalewa, uzuri sijakunywa. Akachukua ile shoka akapiga akiwa amelenga kichwani, ile shoka ikaenda ikachimba chini karibu na kiatu cha baba. Yaani kiatu ni hiki na ikapiga hapa, yani ikagusa kabisa kile kiatu cha baba, kwa maana ya kwamba yule alikuwa anaelekea kufaulu misheni yake, lakini Mungu akaepusha. Mara ya tatu majaribio yaliposhindikana, ndipo baba akagundua kwamba hapa malaika wa Bwana ametuma kutupigania na mkono wa Bwana huko hapa kutupigania.
Ndio. Yupo.
Ndio pale baba yangu akachukua shoka, akanyang'anya ile shoka yao, akaipiga ukutani, akaipiga na ukuta huu, akapasua kiti kimoja, yani kwa mkwala tu kuwazubaisha. Baadaye akaona wanatetemeka, akawaambia kaa chini wajinga nyinyi. Wakakaa chini. Akasema sasa, kwa sababu mlikuwa mmetumwa kuniua na Mungu amewapa chansi mara tatu mjaribu kuniua, mmeshindwa.
Yeah.
Sasa ni zamu yenu kufa.
Yes.
Baba yangu akavua shati. Baba alikuwa mbeba vyuma kweli kweli, alikuwa na misuli.
Kana piga gym si mchezo.
Baba yangu alikuwa bondia mkubwa sana.
Yeah.
Polisi wa Mpanda wanamjua, wa Katavi wanamfahamu.
Miaka ile sasa, miaka ile sio wa sasa.
Yeah.
Miaka ile enzi za ujana wake wanamfahamu. Alikuwa anaweza kuingia akapiga kakituo ka polisi na akanyang'anya na kofia akaanza kugawia na raia. Enzi zile wakati marehemu Augustine Lyatonga Mrema alikuwa waziri wa mambo ya ndani.
Yeah. Anasema baba anasema alikuwa na ilizi moja alikuwa anaivaa hapa. Ilikuwa inaitwa Anton.
Anton
Na alikuwa akizungusha hivi anaiambia Anton nisaidie.
akiinyonga
Hata kama mlikuwa polisi 12 mtapigwa hapo kama ngoma. Sio mchezo.
Unaona, kwa hiyo kabla baba hajaokoka alikuwa na uwezo mkubwa wa kichawi na ngumi alikuwa anapiga.
Kabisa.
Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, alikuwa na liilizi hapa. Sasa baada ya kuokoka vile vitu vikaisha. Unaona?
Yeah.
Sasa leo wamemkuta Mwanisenga aliyeokoka hana ilizi, hana dawa, hana uganga.
Ni mchungaji. Ndio.
Wanataka kumuua, lakini yeye akasema, akavua shati akasema sasa mimi nawaua. Mchague mawili, kuokoka ama kufa.
Ama
Wanaotaka kufa ni huku na wanaotaka kuokoka ni huku.
ni huku.
Nakwambia ungechagua nini, kufa ama kuokoka?
Ingekuwa wewe ungechagua nini?
Wale jamaa wote saba wakaanguka chini wakalala hivi miguuni pa baba, wakasema blaza, tusamee blaza, kama ni kuokoka tuko tayari kuokoka, na hata kama wanachapaga fimbo wakati wa kuokoka tuko tayari tuchape fimbo hata 100, maana tumekushindwa, tumetumia nguvu zetu zote za kichawi tumekushindwa, za mapanga, silaha na vitu vyote tumekushindwa.
Tuchape fimbo hata 100. Tena wakasema tumegundua wewe una uchawi ambao sio hapa.
Wakasema hivyo. Umeona kwamba uchawi ulionao ni mkubwa.
Yeah.
Yeye akasema uchawi mnaoona ni uchawi kwangu, sio uchawi, ni nguvu ya Mungu ipitayo uchawi na uganga.
Uchawi yote.
Wakakubali kuokoka, akawaongoza sala ya toba. Leo hii wale watu baadhi yao ni maaskofu na baadhi yao ni wazee wa kanisa na wachungaji, ndani ya wale watu saba ambao walitaka kumuua baba.
Maaskofu. Yeah.
Sikiliza nikwambie, Biblia inasema walinikusudia mabaya, lakini Bwana akayageuza kuwa mema.
Yes. Akayageuza kuwa mema.
Wacha leo tukutamkie mema.
Kwa jina la Yesu.
Kama kuna mabaya yalipangwa juu yako, kama kuna vitu vibaya vinaendelea kupangwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako, yale yote mabaya walioyapanga juu yako, Mungu ayageuze kuwa mema katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Kama walipanga ufe, ninakutangazia uzima katika jina la Yesu. Kama walipanga uachike kwenye ndoa, wakatangaza kwamba huyu mtu hatamaliza muda kwenye ndoa yake, ninatuma upako kwa jina la Yesu ukutoe kwenye vifungo, kila vifungo, kila roho za mauti na kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Kila mabaya yaliyopangwa na kwenda kuondoa mabaya. Neno la Mungu linasema mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia katika maisha yako, katika hema yako. Nami ninakuepusha. Tazama, walitupangia kifo, lakini Bwana kawageuza wakaokoka. Leo Bwana wageuze maadui zako. Leo Bwana pigane na maadui zako. Leo Bwana aondoe vifungo kwenye maisha yako. Leo Bwana aondoe kila mambo mabaya yaliyopangwa, Mungu ayageuze kuwa mema katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako kwenye skrini sasa, uweza kugusisha kwenye mkono wangu na Mungu wa mbinguni atakugusa. Sema, e Bwana Yesu, ninapokea neno lako na hili neno lako litakuwa uzima ndani yangu na utanifungua kupitia jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana nimeambatanisha mkono wa mtumishi wako na mkono wangu, na sasa ninakwenda kupokea, na ile nguvu iliyo juu ya mtumishi wako ambayo umeiachilia Kristo itanifikia hapa nilipo katika jina la Yesu. Amen. Umepokea neema. Sasa Mungu akubariki. Unaweza kunipigia simu. Ingia kwenye YouTube channel yangu, subscribe hapo. Na leo nimeweza kuweka namba zangu za simu kwenye tangazo. Angalia hapo ratiba ya vipindi. Kila siku tutakuwa na vipindi viwili. Saa 6 kamili tutakuwa na kipindi cha lunch hour ambacho kitakuwa kinaeleza somo la vifungo katika ndoto. Alafu saa 10 jioni tutakuwa tuna kipindi cha Tulikotoka. Karibu sana katika kipindi cha Tulikotoka, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Amen.